Akaniambia Boni ako ICU, amekutana na nini askari wakamkuta ako kazi yake. Sasa mnisaidie, mnisaidie, sina mtoto mwingine kijana, ni wao tu, ni huyo tu. Sasa sina mengi, ni yeye ananisaidia kwa nini, kwa kuniletea nini mambo ya chakula, na baba yake ni ya shule. Niko na watoto nini wako shule.
Hi guys, Eric Omondi here. I'm in Murang'a County. We've come to see the parents of Boniface Kariuki. This is Boniface's father, called Jonah Kariuki Nyambura. And this is the mother, anaitwa Susan Njeri Nyambura. Tunaletea pole juu kijana wetu ako sawa na atapona na atatoka hospitali.
Naitwa Sanjeli Nyambura, na hiyo ni past ya kwanza Na first born.
First born.
Na sasa nataka munisaidie na maombi.
Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Naam, ladies and gentlemen, hizi ni update za Boniface Kariuki, kijana mwenye aliweza kupigwa risasi na askari peupe watu wakirekodi mchana siku ya maandamano. So huyu kijana guys, baada ya kuweza kupigana risasi, mwenye alipigwa risasi inasemekana, ladies and gentlemen, maisha yake iko hatarini, ako kwa ICU Kenyatta Hospital, na sio yeye tu peke yake aliweza kupigwa risasi. Inasemekana pia kuna kijana tena mwingine pia ambaye aliweza pia kupigwa risasi, kijana ambaye pia vile vile aliweza kuumia vibaya sana, ambaye ni comrade wa University of Nairobi kwa jina Philip Okech. Philip Okech mwenye na ambaye aliweza kutembelewa na Babu Owino, mwenye tulikuwa tunadhani ya kwamba ni Eric ama ni Boniface Kariuki. So tulidhani ni Boniface Kariuki, lakini kumbe kuna watu wengine pia walipigwa marisasi, ladies and gentlemen. But sasa hivi nimeweza kusikia kwamba huyo Boniface mwenye na ambaye alimiminiwa risasi na kapasuka kichwa, yeye hajawahi ongea tangu apigwe risasi. Madaktari wamekuwa wakimfanyia operation baada ya nyingine, operation baada ya nyingine, na sasa hivi bado ako kwa ICU, hawajui kama ata survive. Sasa hivi guys, nimeweza kuona pia hao vijana wenye waliweza kushikwa, kijana kwa jina Masinde Baraza na Duncan Kiprop. Hao vijana walishikwa na waliweza kufikishwa pia mahakamani hapo jana. Baada ya kufikishwa mahakamani, tuliweza kuona pia lawyer wenye walikuwa wameandikwa ama wameajiriwa waende wa represent pale Milimani Court. Ladies and gentlemen, hao malawyer walikuja kwa media wakadanganya watu ya kwamba ati client wao ni innocent, ati wale watu wenye walionekana wakipigana risasi, hiyo sio ukweli. Hizo ni video ambazo zimeweza kukua generated ndio ili ziweze kuharibia wale vijana majina, lakini hao vijana ni innocent. Hao vijana hakuna kitu kama hiyo walifanya, unaona.
Lawyer Felix Kiprono anasema kwamba the killer cops wenye walishoot the one and only Benjamin Kariuki, wanasema it was a case of mistaken identity.
And he's saying he's not the one who discharged that rubber bullet. So the person who has been arrested and remanded at Capitol Hill Police Station is a case of mistaken identity. He was not the one who fired that rubber bullet, and we don't know who.
At the same time, wanasema kwamba those bullets were made out of rubber, they were rubber bullets. So Lawyer Felix Kiprono, hebu tuambie. So all these people, they record all those videos because haikushutiwa in one camera. Those multiple photos and videos that were taken, they were taken by AI too.
Reasons to assume that the police, led by the DCI and the IPOA, depended on an AI-generated image.
Wakenya bado tunataka kujua, were those police officers really arrested at the same time? Mbona mnatuwekea tu mapressers, ma statements?
Baya, walidanganya tu peupe hadharani pamoja na lawyer mwenzake mwenye walikuwa wanafaa kurepresent nani, hao vijana wawili. Na baada ya kuzungumza guys, wacha nikuambie zile maneno walisema. Hey, oi.
Na baada ya kuongea vile waliongea guys, walienda nyumbani, na walipoenda nyumbani, vijana ambao ni majenzi, kumbuka ni wale vijana ambao tunatambua kwa uchunguzi, waliweza kutafuta account za huyo mwanaume. Inasemekana huyo jamaa alifanyiwa ile kitu, waliweza kumwanika namba zake za simu, majina zake kamili, na wakamthreaten, wakamwambia wewe, wacha nikuambie, umekosea sana, withdraw from that case, na hiyo statement uliweza kufanya withdraw. Unaona? Kwa sababu my friend, let me tell you, unatubeba sisi ni wajinga, tutakuonyesha. So walimthreaten sana, maisha yake ikawa iko hatarini, maisha ya familia yake ikawa iko hatarini. Sasa huyu lawyer akaona, my friend, kuliko auliwe ama kuliko familia yake ifanyiwe kitu mbaya, so yeye aliamua kuachana na hiyo kesi. Unaona, aliamua kuachana na hiyo kesi kwa sababu alijua amedanganya Wakenya. Unaona, kwa sababu hao vijana walikuwa wanataka ku make sure wameweza kumharibia career, na kwa sababu huyu jamaa ni mtu na ambaye career yake ndio imeanza. Huyu lawyer, ladies and gentlemen, ni lawyer mwenye anajulikana sana, anajulikana sana kwa jina Felix Kiaton. Unaona, huyu Felix Kiaton, ladies and gentlemen, ni lawyer mwenye na ambaye amelelewa maisha mazuri, amegrowia Amerika, wazazi wake wamemlea vizuri, na hata kuna wakati pia alikuwa ameofa kuoa mtoto wa Obama, huyu Malia Obama. Alikuwa ame promise pia kumuoa, alikuwa ready kupeana mamali mingi. So huyu lawyer ni Mkalenjin, na sasa hivi guys ameweza kuona maisha yake ni ya muhimu, na pia career yake ni ya muhimu, na ndio kwa maana ameamua ku step away from that case. Amesema yeye hata represent watu wauaji. Unaona, hata represent watu wauaji. Wakati wa watu kudanganywa, ladies and gentlemen, imeisha. Unaona, wakati wa watu kudanganywa imeisha. So sasa hivi guys, wacha nikuambie, tumeweza pia kuona pia Eric Omondi. Eric Omondi alilala ama aliweza kuenda Murang'a. Murang'a huko hivyo kwa kina wazazi wa huyu kijana kwa jina BONFACE KARIUKI. Wazazi wake ni maskini, na unajua Eric Omondi anapenda kazi ya michango sana, anapenda kazi ya michango kwa sababu anapendanga stories zenye zina trend. Kama mtu ameweza kutekiwa advantage na ana trend, hapo ndio mahali pesa zinaishi, hapo ndio mahali pesa zinakuanga. So huyu Boniface, huyu Eric Omondi ameweza kuenda nyumbani kwa kina Boniface kwao nyumbani, akaweza kufanyisha mama yake interview. Unaona, hata ingawaje baba yake tuliweza kumuona Kenyatta the following day baada ya mtoto wake kupigwa risasi, na akasema yeye hakukubaliwa kuonana na huyo mtoto, manake majeraha yenye ako nayo mahali penye amewekwa hawawezi wakataka bakteria zitoke nje zikuje zimuingie akufe. So hakuna mtu so far alikuwa ameona huyo Mr. Kariuki, ladies and gentlemen, but sasa hivi wacha nikuambie familia yake inahitaji usaidizi, na Eric Omondi ameweza kujipeleka pale nyumbani na akaweza kutuletea mama yake, na sasa hivi mama yake anahitaji pesa nyingi sana ndio ili aweze kubadilisha maisha yake, na pia vile vile aweze pia kutoa mtoto wake hospitalini Kenyatta, that is kama ata survive. Unaona, sijui kama mnanipata ladies and gentlemen. Babu Owino yes aliweza kufika pale na tukaambiwa pia amepromise maneno mingi, but we are yet to confirm that. Unaona, we are yet to confirm that. Sasa hivi tu chenye mimi naweza kuambia sasa hivi guys, hii story ya Mr. Albert Ojwang, wacha nikuambie, imeweza kuleta maneno mingi sana Nairobi, imeweza kuleta maneno mingi sana Nairobi, imeweza kuexpose a lot of things, unaona. So watu wengi sana walifyatuliwa guys, na nimeweza pia kusikia guys, Eric Omondi juzi guys mliweza kuona aliweza kucome up na paybill ya wazazi wake wa Ojwang, wazazi wa Ojwang, watu wakachanga mapesa mingi na akaingia mitini. Pia kukakaa kidogo, pia aliweza pia kutuletea tena mwanamke mwingine, mwanamke mwenye pia aliweza pia kuzalia pia kwa seli na mtoto wake akakufa kutokana na negligence ya askari mwenye alikuwa amemrusha huyo mama kwa seli. So mama alijifungulia kwa seli na mtoto akakufa. So Eric Omondi alienda akatafuta huyo mama na pia vile vile akamfanyia show na pia vile vile akaweka pia namba pale, pia watu wakamwaga pesa. So baada ya kutoka pale sasa ameweza tena kuchukuana pia na hii kesi ya huyo Mr. BONFACE KARIUKI, na pia vile vile ameweza pia kutembelea mahali pale damu iliweza kumwagika, mahali pamemwagwa mchanga, mchanga nyekundu guys, mchanga sorry, mchanga ya brown imeweza kumwagwa pale. Hata wenye duka, wenye wamefungua maduka pale wanauza tu vitu zao wakiwa wanaangalianga tu hiyo damu, wakiimagine zile video zenye walikuwa wameona Wakati jamaa wetu waliweza kufiatuliwa. So hivyo ndivyo hali ilivyo guys. Sasa hivi Eric Omondi ameweza kukita kambi kwa hiyo story na anachangisha pesa, unaona. Na pia vile vile tumeweza pia kuona pia magoons wenye ambao waliweza kulipwa pia na governor wa Nairobi waweze kwenda kupiga watu na maurungu, waweze kuvunja maduka wakiiba ili wawekelee majenzi, unaona. Na nimeweza kusikia pia vile vile lengo yao ilikuwa ni wajaribu sana waweze kudunga wanawake wawili ama watatu visu wakufe, ndio ili kesi ya wanawake iweze, unajua kesi ya wanaume kukufa kesi ya wanaume kukufa huwa inachukuliwa tofauti na kesi ya wanawake kukufa, unaona. So inasemekana lengo ya wale goons ilikuwa wakati wanavunja wakiiba pia wakipiga watu, wajaribu at least hata wadunge wasichana watatu ama wamama watatu visu, ndio sasa hii hao wanawake wakasirike na maandamano, unaona, waanze kudemonstrate naye government ipate chance mzuri ya kubana maandamano, of which guys ni kama hailishindikana, ni kama wasichana pia hawakuwa hiyo siku sana kwa street, unaona. So hiyo ni kama haikuenda successful, unaona.
I mean, the protests, Tuesday's protests, and including future protests. My source told me the plan was there are groups that had been identified, and each group had a role and tools that they were going to use in this protest. But what was the most scariest thing I heard is the plan was try and stab a few women in town, because the effect of stabbing a man is different from the effect of stabbing a woman. So you'll draw public outrage. When now the calls are, see what these protests are doing to our women, to our mothers on the streets. So blame it on the protesters that, look, there are criminal outfits that have infiltrated these protests, and therefore, the more reason to ban them. And so the plan, and I remember I told you last week before this happened, the plan was they're going to get into the city, beat up people, stab, and the target was specifically just try stab one or two or three to make the headlines.
So tumeweza kuona pia viongozi wa magoons, viongozi wa magoons pia wameweza pia kujitokeza na wakasema ya kwamba wako ready ku protect governor Nairobi. Wanasema vile waliweza kuja Nairobi wakastorm parliament, wakasababisha mpaka ofisi ya governor ikachomeka. So magoons wenye na ambao wameweza kulipwa wanasema wao wamekita kambi kwa hizo ofisi za governor, wataziprotect, na mtu yoyote mwenye atajaribu kujitokeza tarehe 25 kukuja Nairobi ataona cha mtema kuni, unaona.
Wenye tunawaambia daily bana, hatutaki mchezo hapa CBD. Hautakuja hapa in the name of maandamano, tunataka kuharibia watu biashara. Ushakuja na tuna patrol. Komanda amepatana na chairman wa Gunzi mwenyewe.
Nawaambia hivi, nyinyi ma-Gen Z, hii nyumba mtaguza tena venye muliguza.
Jaribu mchezo. Wewe.
Na tunasema hivi, hao wenye wanalipana tutapatana head on head.
Lipa lakini mtajua.
Nyinyi mmesoma mpate kazi, sisi tumesoma ili tujitegemee. Hamwezi pata kazi tu hivyo hivyo, lazima mpambane.
Kwa hivyo sisi hatuna mambo mengi. Sisi yule anataka kuja maandamano yake akuje maandamano, lakini usijaribu kuguza biashara ya mtu.
Biashara ya Mkenya.
So magoons ni watu na ambao waliweza kutoka kila kona na waliweza kuonekana wanafanya kazi na polisi karibu karibu, unaona. Walionekana pia wakilipwa, wakihutubiwa vile wataenda kufanya pale Nyayo pale immigration pale, kwa hiyo junction ama hiyo roundabout iko hapo yenye inaelekea Kawangware ama inaelekea Uhuru Park pale, ladies and gentlemen, tuliona maskari waliweza kustana pale na vijana wakiwapewa marungu pale, na kiongozi wa hiyo kikundi ashajulikana ni anatoka Kawangware, na huyu jamaa inasemekana ni mwanamume mwenye anapenda pia wanawake, pia ako na mwanamke mwenye ako na makalio makubwa. Nimeweza kuona pia ashajulikana, yeye ndiye alikuwa leader wa hiyo gang yenye ilikuwa imetoka pande ya Kawangware, unaona. Lakini sasa unaona hizi gang zingine za kutoka place kama Huruma, place kama Mukuru, kutoka place kama Kangemi nini nini, hizo group guys zilikuwa nyingi sana, na inasemekana mwenye alikuwa amepewa hiyo kazi kabisa kabisa, ladies and gentlemen, Sio mtu mwingine bali ni Gaucho. Gaucho guys ni president wa Magoons, unaona. Yeye amekuwa named kama president wa Magoons, unaona. So ladies and gentlemen, it is very painful guys kuweza kuona askari wakiweza pia kutetea magoons na kusema ya kwamba hata zile gari zenye tulikuwa tumeona zikiwa zinaandamana na magoons, gari za serikali, polisi wameweza kukuja na wakasema ya kwamba wao hawawezi wakafanya kazi na magoons, na pia kama kuna gari yoyote pia iliweza kuonekana ikifanya kazi na magoons, hiyo gari ni lazima guys waweze kufanya uchunguzi, wapate wenye walikuwa na wale magoons, waweze kuwachukulia hatua, kwa sababu polisi na magoons hawaendangi barabara moja. Unaona, polisi na magoons huwa hawafanyi kazi pamoja. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen.
He was shot by a rubber bullet which was close range, occasioning some other injuries. Always we discourage going to such duties where we have got rioters with what we call live ammunition. We normally have what we call the tear gases and normally the riot gear. Live ammunition, we know where we use them. We are not in active operation.
So hivyo ndivyo mambo yalivyo guys, hivyo ndio mambo yalivyo. Watu wanaendelea kuuliwa Nairobi, watu wanaendelea kuuliwa, watu wanapatikana wakiwa wameuliwa, mpaka askari wanauliwa. Askari wanauliwa sana sana sana. Hata Thika Road kuna askari pia aliweza kupigwa risasi na mtu tu na akauliwa, unaona. So wakati mauaji inaendelea na wakati pia majenzi pia wanapanga kuandamana tarehe 25, na mimi pia vile vile nataka ni update kuhusu pia nyumbani kwa kina mzee Albert Ojwang, ladies and gentlemen. Baba yake guys, nyumba yake inaendelea kutengenezwa. Kumbuka Albert Ojwang hawezi akazikwa kama nyumba ya baba yake haijaisha. So wanajaribu kukimbiza hiyo nyumba iishe haraka haraka, ndio ili wakati Albert Ojwang anazikwa, ladies and gentlemen, aletwe kwa boma yenye iko na nyumba. Juu dream yake ilikuwa ni kutengenezea baba yake nyumba ya matofali, na juu ameuliwa, ladies and gentlemen, wanataka hiyo spirit yake ione kweli baba ameweza kupata justice, ameweza kupata nyumba vile alikuwa anatakanga. Unaona, wengine wanasema ya kwamba mzee kwa kuaccept pesa za damu aliukosea sana, kwa sababu my friend, unapochukua pesa za damu na mtoto wako aliuliwa na watu wenye unachukua pesa kwao, ni vibaya sana. Spirit ya mtoto wako inaweza hata ikakuja kukunyonga usiku kwa sababu ya kuibetray, unaona. So ni uchungu sana ladies and gentlemen. Na pia nimeweza kuona pia watu wengine wanasema I make any sense ama any difference, kwa sababu already mtoto wa mzee ashakufa na alikuwa the only son, alikuwa yeye ndio kimsichana na yeye ndio alikuwa pia yeye ndio kijana wa boma. So najua amekufa, ashaenda, unaona, maisha lazima iendelee. Kumbuka aliwacha bibi na watoto, au watoto lazima wasome, lazima wakule, unaona, lazima pia bibi afunguliwe biashara, kwa sababu yeye alikuwa tu ni an ordinary makaa seller huko Voi, na sasa hivi juu ashakufa guys. Sasa mzee ataishi tu kutafutanga justice. Wakati hii maandamano itaisha, alafu watu wapotee, huyu mzee aanze kuteseka akilia, itakuwaje? Baba ya Kelvin Kiptum, wakati Kelvin Kiptum alikufa, President Ruto alimpromise vitu mingi sana, lakini baadaye alienda akaegemea upande wa mke wa Kelvin Kiptum. Sasa unaona promise zote zenye zilifanywa kwa matanga, mwenye alibenefit na hizo promises ni mke wa Kiptum. Walitengeneza paka njama, wakaita paka kamkutano fulani ka private mahali penye walimpatilia pia milioni sijui 6, pesa mingi sana, pesa ikiwa kama ni token of appreciation kutoka kwa serikali, unaona. Na pia pesa zote zenye Kelvin Kiptum alikuanga nazo, bibi alitorokanga nazo. So wazazi wakaanza kulia kwa mtandao, na Wakenya hawataki kujali, they don't even care, hawakuwahi demonstrate, unaona. So uchungu wa mzazi aujuaye ni mzazi. Sorry, uchungu wa mwana aujuaye ni mzazi, unaona. So wakati baba ya Kelvin Kiptum yeye anaenjoy pesa zenye amechangiwa na zile pesa zenye amepewa, pia kwa upande mwingine pia kuna fununu zinasema ya kwamba hakuna mahali mzee amesema ati alipewa pesa, mnamuwekelea. So hatujui ukweli ni gani na uongo ni gani. So letu tu ni kuwaletea tu update venye ziko guys, but tunaendelea bado kudig deep kwa hii story, unaona. Tunaendelea.
Baba Ojwang, why? Utawezaje kuface huu mtoi wa Ojwang akifika age ya kujua budake was brutally murdered na gava, na we mwenyewe ukakajwa 2M ukakanyangia hiyo story? Ah, si Ojwang amenyori? Ah, si ni hivyo? Why and how will you face that child? Ha, mapero wetu mnakuanga na uhagre taiga ingine ya pesa mbaya sana. And for that, hizo maID zenyu tukikuja Christmas tunakuja tunazibeba, because there is no way tunajitoa kwa matope na nyinyi bado mnaturudisha.
No, hapana. Tunachukua hizo ID, hatutaki hata kuwaona karibu na polling stations come 2027. Mko na umahuru mingi sana yenye iendani. Yeah, I know most of you will just be here telling me, "Oh, Janice, unaongea vibaya, it's about parents." But honestly, hawa ndo wanatuweka kwa hii matope. Baba Ojwang, you've been here, we si mgeni hii Kenya. Umejua ni mayouth wangapi wamekufa hapa, wengine wamekuwa abducted na hata wengine hatujui mahali wako. Actually, history ya Ojwang, it's just because we've pushed the government to the wall ndio wanataka kurespond. Sasa wewe unataka kutuonyesha, ah, nyinyi kazi yenye mlifanya mimi sikuwatuma. Okay? All right. Anyway, we did this for Albert because first of all, he was a Kenyan. Second of all, ni youth ka sisi. Tukienda Kirisi tunabeba hizi maID zao. Hawatapiga kula. Baba Albert, this just umemess. Umemess mbaya sana. Hii hata si.
Mimi sijaona mzazi mjinga, mzazi takataka, mzazi ng'ombe kama huyu mzazi wa Albert. Wakenya wamesimama na huyu mzazi wa Albert wakachanga 10 million. Hakuongea kitu yoyote. Ile kitu huyu mzazi aliongea, alisema ya kwamba ati sasa hata mkinichangia pesa mtoto wangu atafufuka. Nimepata 10 million, mtoto atafufuka. Ati Ruto kumpigia simu, anakuja kwa media kushukuru Ruto, kusema ati mimi nashukuru Ruto kuchukua huyu mtoto kuwa yake, ati amenitumia 2 million. Huyu mzazi ni mjinga kiwango gani? Mimi sijaona mzazi anafurahia kifo ya mtoto wake. Ni kama Albert amekufa, huyu mzazi afanye na yeye biashara. Na mimi kama Nuru Okanga, wazazi kama hawa ndio nafaa ukimaliza hiyo matanga, ukikrosi. Nimesikia Sakaja akisema ati bibi Albert wamemwandika kazi hapa kwa kaunti. Albert amekuwa amesoma, walimu wameandikwa. Albert alikuwa anafanya UT, hakuna mtu alikuwa anashughulika na yeye. Kama serikali kweli ilikuwa inatambua Albert, kwa nini aingemwandika kazi akiwa hai? Ati sasa amekufa, bibi yake Sakaja amechukua ameweka kazi kule Homa Bay, ati amenunua rental yenye huyo mzazi atakuwa anapata pesa kila mwisho mwezi. Yaani Kenya unakufa ndio wazazi wako wafaidike. Nataka niambie huyo mzazi, mimi kama Nuru Okanga, na niko na uchungu kwa sababu kama inji itakosa huyo kijana ndio pengine angekuwa president kulingana na masomo yake, ama ndiye angekuwa governor wa huko, ama senator, ama MP. Lakini kama mzazi anaweza tokea kuongea kitu kama hiyo juu ya 2 million, you are stupid. Wewe ni mzazi mkumbafu. Na mimi naomba wakati utaenda kuvuka barabara kusanya hizo rental pesa, pigwe na gari ukufe. Wewe hauna maana katika nchi yetu ya Kenya. Unafurahia kifo ya mtoto wako. Ati Ruto unamshukuru. Unashukuru Ruto aje na mtoto wako kwa jeneza. Mimi nataka niambie wazazi, kama nyinyi wazazi mnafurahia watoto wenu kupigwa marisasi ili mchangiwe, ambieni watoto wenu wakae kwa manyumba. Mimi naambianga mama yangu, nikikufa awache nikufe. Mambo ya kubembelezana na watu hawachani nayo, kwa sababu hii Kenya si ya watu individual.
Halo Albert Ojwang. Habari ya mbinguni bwana. Uko mbinguni ama uko jehanamu ndugu yangu? Nasikia wewe ulijigonga kwa ukuta bwana, ni kweli ama ni uongo? Ati walikutocha? Tocha. Tocha ni nini? Ah, pole ndugu yangu, pole. Na unitafutie shamba huko ndugu yangu, hata kama ni eka 5, nikikuja na familia yangu tukuje tuishi mbinguni, tukae pamoja ndugu yangu. Asante sana. Bure kabisa.
Tunaendelea kudig deep kwa hii story ndio ili tuweze kujua haswa ni nini kiliweza kufanyika, unaona. So thank you so much guys for listening. Please, ningependa muweze kuacha maoni yenu hapo hivyo kwa comment section, muniambie maoni yenu ni gani kuhusiana na hizi mambo zimefanyika na hizi vifo ambazo pia vile vile ziliweza kuokaa pamoja na ufyatulianaji wa risasi kwa raia ambao hawakukuwa na silaha yoyote, au vipi guys? So thank you so much guys for listening. Let us meet on the next video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.